بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا معشر الحاضرين، ndugu zangu katika imani, tulabu ilmi, ukusieni pia na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea na hii risala ya al-usulu athalatha li Sheikh al-Allama Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullahu ta'ala. Qala rahimahullahu ta'ala: wa anwa'u al-ibadati, na aina za ibada, allati, ambazo, amara Allahu biha, ameziamrisha Allah kwazo, aina za ibada ambazo ameamrisha Allah kwazo, mithlu, mfano, alislamu, Uislamu, walimani, na imani, walihsani, na ihsani. Mfano wa ibada ambazo Allah ameamrisha kwazo na aina za ibada ambazo Allah ameamrisha kwazo, mfano Uislamu, imani na ihsani. Yametajwa haya matatu, yani Uislamu, kisha imani, kisha ihsan, kwa sababu vitatu hivi tunasema hiya din, lianna hadhihi thalathata hiya din, kwa sababu hivi vitatu ndiyo dini: Uislamu, imani, ihsan. Hivi ndiyo dini. Na itakapokuwa mtu anafanya ibada hana katika hivi vitatu walau kimoja, ibada yake haiwezi kukubaliwa. Ndiyo maana vikatajwa kwanza hivi ambavyo tumevitaja: al-Islam, al-iman na al-ihsan. Hadhihi al-ashya hiya ad-din, kama alivyojalia Mtume sallallahu alaihi wasallam vitu hivi kuwa ndiyo dini. Wadhalika annaha mutadhamminatu lid-dini kulli, na hiyo ni kwa sababu hivi ndio vimefungamana na dini yote. Ukizungumza Uislamu na nguzo zake, ukazungumza imani na nguzo zake, na ukazungumza ihsani na nguzo yake, utakuta Uislamu wote umesimama katika vitu hivi. Kwa baada ya kutaja akasema wa minhu, na katika hiyo adduau ni dua. Hiyo inayo kwanza ibada, adduau ni dua, wal khawfu na hofu, warajau na kutaraji, matarajio. Mtu akawa anataraji ya kwamba atapata neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watawakkulu na kutegemea, na kutegemea, waraghbatu na kupenda, kutamani. Raghba ni kutamani, warahba na kuogopa, kinyume cha raghba ni rahba. Walkhushu'u na kunyenyekea, na kunyenyekea. Walkhashyatu na kuogopa, walkhashyatu na kuogopa. Walinabatu na kujinyenyekeza, walinabatu na kujinyenyekeza. Walisti'anatu na kutaka msaada, na kutaka msaada.
Wal isti'adhatu, na kutaka kinga, kutaka kinga isti'adha. Wal istighathatu, na kutaka msaada. Tena hiyo lakini ina maana tofauti kati ya isti'ana na isti'adha. Yaani isti'ana na istighatha maana ni tofauti. Kiwa Kiswahili maana yake zote kutaka msaada. Mtaelewa atakapokuja katika ufafanuzi wake. Wadhabhu, na kuchinja. Wanadhuru, na kuweka nadhiri. Wa ghairu dhalika, na yasiyokuwa hayo, min anwa'il ibada, katika aina mbalimbali za ibada, allati, ambazo amara Allahu biha, ameamrisha Allah kwazo. Allah ameamrisha amri zake kwenye ibada hizo, kwa maana ya amara Allahu biha, ameamrisha Allah kwenye ibada hizo, kwa ibada hizo, kwa maana watu wasitekeleze ibada hizo. Kulluha lillahi ta'ala, zote hizo zifanywe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, zote hizi zifanywe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa anna almasajida lillahi, na hakika misikiti yote ni yake Allah. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi msiombe pamoja na Allah kumuomba yeyote. Wa anna almasajida lillahi, na hakika misikiti yote ni yake Allah. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi msiombe pamoja, msimuombe pamoja na Allah yeyote. Suratul Jinni aya nambari 18. Kisha anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi rahimahullahu ta'ala, faman sarafa minha shay'an, faman sarafa minha shay'an, basi yeyote sarafa minha, akaondosha, akaepusha, akageuza katika hizo ibada shay'an, kitu, lighairi llahi, akafanya kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Faman sarafa shay'an, faman sarafa minha shay'an, basi yeyote atakayegeuza, au unaweza kusema yeyote atakayebadilisha, minha, katika ibada hizo, shay'an, kitu chochote, lighairi llahi, akakifanya kwa ajili ya asiyekuwa Allah, fahuwa mushrikun kafir, basi huyo ni mshirikina kafir. Fahuwa mushrikun kafirun, basi huyo ni mshirikina ni kafir. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, na yeyote anayeomba pamoja na Allah, na yeyote anayemuomba pamoja na Allah mola mwingine, yeyote anayemuomba pamoja na Allah mola mwingine, la burhana lahu bihi, hana ushindi yeye kwa hilo jambo. La burhana lahu bihi, hana ushindi yeye kwa hilo jambo. Fa innama hisabuhu inda rabbi, kwani hakika si vinginevyo hesabu yake mtu huyo iko kwa Mola wake. Innahu la yuflihul kafirun, kwa sababu hakika yake la yuflihul kafirun, hawafaulu makafir. Innahu, hakika yake, la yuflihul kafirun, hawafaulu watu makafir, kufar. Hii ni Suratul Mu'minun aya nambari 117. Katika hadithi hii au katika aya hii zimetajwa ibadati nyingi sana. Kuna ibada ambazo zimetajwa kama vile dua, khauf, raja na nyinginezo. Kila ibada katika hizi zinatakiwa zifanywe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu anwa'i al-ibada mimma dhakara wa ghayrahu lillahi wahda la sharika lah.
Fala yahillu sarfuha lighairi llahi ta'ala. Ibada au aina zote za ibada ambazo amezitaja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, zote hizi zinatakiwa zifanywe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, asiyekuwa na mshirika, na haitokuwa halali kuzigeuza ibada hizi kuzifanya kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa ni haramu kufanya hivyo, yeyote katika hizi zilizotajwa au zinginezo. Kwa katika hadithi ameanza au katika utajo ameanza na ibada ya ad-du'a. Maneno ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab akasema wa minhu ad-du'a, na katika ibada hizo ni dua, katika ibada hizo ni dua. Kisha akataja hadithi, anasema wa fil hadithi, na katika hadithi Mtume anasema ad-du'a mukhul ibada, dua ni ubongo wa ibada. Hadithi ni hadithi gani? Hukumu yake hadithi dhaifu, ameitumia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ad-du'a mukhul ibada, dua ni ubongo wa ibada. Ameidhofisha Sheikh al-Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika kitabu kinachoitwa Dhaiful Jami, ameidhofisha. Kwa hiyo hadithi iliyotajwa ni hadithi dhaifu, bali hadithi sahihi inasemaje? Ad-du'a huwa al-ibada. Hiyo ndio hadithi sahihi, kwamba dua ndiyo ibada. Hadithi sahihi imekuja hivyo, ad-du'a huwa al-ibada. Kwa hiyo ibada ya kwanza aliyoitaja ni dua. Mtume anasema dua ni ibada. Kama hadithi aliyoitaja dua ni ubongo wa ibada. Mukhu kwa Kiswahili maana yake ubongo, mukhun ubongo. Hadithi hii ni hadithi dhaifu, kwa haitofaa kutolea dalili. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya ibada hii ya dua ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waqala rabbukum ud'uni, na amesema Mola wenu niombeni, astajib lakum, nitakujibuni. Niombeni nitakujibuni ni ahadi ambayo ameiweka Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe, wakimuomba Allah atawajibu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanafanya kibri na ibada yangu, wanafanya kibri na ibada yangu. Wanawachuoni wanasema ndani ya aya hii Allah amehimiza ibada ya kuomba dua. Kwa wanaposema wale wanaofanya kibri na ibada yangu, kwa maana wale wanaofanya kibri na kuniomba, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia jahannam wakiwa dhalifu. Na haya ndiyo maajabu, na ndio utafahamu kwamba huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Binadamu alivyo hapendi kuombwa, kuombaombwa hapendi, kila siku amuomba anachukia, sio? Allah ndo anahimiza. Sasa walivyokuwa viumbe, Allah anayewahimiza wamuombe hawamuombi, alafu binadamu asiyetaka aombwe ndo anaombwa muda wote, eh bwana hivi, eh bwana hivi, mpaka anachukia. Na Allah anahimiza watu wamuombe, waqala rabbukum ud'uni, amesema Mola wenu niombeni. Na Mtume anahimiza watu wamuombe mara kwa mara Allah. Umeelewa? Kwa hiyo hilo utaona tofauti kubwa sana, na ndio maana katika sifa za Allah lam yakul lahu kufuwan ahad, hana anayefanana naye. Kwa hiyo wewe unapochukia kuombwa, yeye ndo anahimiza kumuomba. Wewe unapofurahi kuto kuombwa, yeye ndo anakasirika kuto kuombwa, bali ameahidi adhabu kwa wasiomuomba. Lakini cha ajabu wanadamu leo hawamuombi Allah. Ametoa fursa, anashuka katika mbingu, anatafuta wanaomuomba katika mbingu ya dunia kila siku usiku, anatafuta nani, man yad'uni astajib lah, nani anayeniomba nimjibu. Wewe umekoroma tu, una mpango. Amekuwekea katika sijida, muombe Mola wako. Aqrabu ma yakunu baina al-abdi wa rabbi, sehemu ambaye anakuwa karibu mja na Mola wake, wa huwa sajidun, hali ya kuwa amesujudu. Fa akthiru fihi dua, Mtume anasema kithirisheni basi kuomba dua ndani yake, kama qala, ikiwa watu waombi, Baada sala watu waombe dua. Baada salati, baada ya sala ya faradhi ni sunna kuomba dua. Umeelewa eh? Lakini ni bid'a kunyanyua mikono. Isipokuwa itafaa kunyanyua mikono mtu atakaposwali faradhi alafu akaswali na sunna. Baada ya sunna ndo akaomba dua, kunyanyua mikono ni jaiz. Ima baada salati alfaridha haijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alinyanyua mikono kuomba dua, haijathibiti. Bali imethibiti baada ya faradhi anaswali sunna aweza kunyanyua mikono, ima kupaka mikono usoni. Hadha lam yathbutu battan, ila haijathibiti kabisa. Umeelewa eh? Naam, tayib. Lakini waweza kuomba dua, sio maana kwamba usiombe dua, omba dua bila kunyanyua mikono, omba tu dua kawaida tu. Tayib. Kwa hiyo Allah anasema niombeni nitakujibuni, hakika wale ambao wanafanya kiburi na ibada yangu wataingia jahannam dakhirin ay dhalilin, wakiwa ni madhalili au wanyonge. Wa dalilul khawfi, anasema Sheikh, na dalili ya hofu, ibada hii ya hofu dalili yake qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fala takhafuhum, basi msiwaogope, wakhafun, na niogopeni mimi tu, in kuntum mu'minin, ikiwa kweli nyinyi ni waumini, ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Fala takhafuhum, basi msiwaogope, wakhafun, na niogopeni mimi tu, in kuntum mu'minin, ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Suratu Ali Imran. Tuko sawa eh? Kwa hiyo hiyo ndiyo hofu. Wa huwa infialu yahsulu bitawaqqu'i ma fihi halak au dararun au adha. Waqad naha Allah subhanahu wa ta'ala an khawfi awliya'i shaitan wa amara bikhawfihi wahda. Hofu ni jambo lenye kutokezea katika moyo wa mtu kwa kuhofia kuangamia au madhara, ndio maana ya hofu. Umeelewa eh? Na Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kuogopa vipenzi wa sheitani na ameamrishwa kuogopwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hofu ina aina tatu. Wal khawfu thalathatu anwa. Faida hiyo sasa watu waandike faida. Hofu na hofu ina aina tatu. Kwa unaposoma hicho kitabu na daftari lako la pembeni na kuandika faida muhimu sana. Hofu ina aina tatu. Aina ya kwanza inaitwa khaufun tabi'iyun, ni hofu ya kimaumbile. Kuna hofu ya kimaumbile, tuko sawa eh? Ka khaufi linsani min as-sab'i wan-nari wal-gharaq, kama vile mtu kuogopa wanyama wakali, kuogopa moto, kuogopa kuangamia. Wa hadha la yulamu alayhi al-abd, na hofu hii alaumiwi mja kwamba mimi naogopa nyoka, wewe mbona unaogopa? Shirki. Hofu atakiwa aogope Allah peke yake. La, hofu hii ya kimaumbile halaumiwi mja, la yulamu alayhi al-insan, halaumiwi mja. Na hii alikuwa nayo Nabii Musa, Allah ameitaja kwenye Qur'ani, fa asbaha fil madinati khaifan yataraqab, alipambanukiwa katika mji Nabii Musa khaifan, akiwa ni mwenye kuogopa. Umeelewa? Baada ya kumuua mtu katika watu wa Firauni akatoroka. Alipotokezea katika mji akawa ni khaifan, mwenye kuogopa. Akiwa anaogopa, jana akaua mtu, leo imekuja asubuhi anaogopa. Kwa hiyo hofu hii si kwamba Allah anamlaumu Nabii Musa, la, bali ni hofu ya kimaumbile, kwa sababu watu wakimkamata watamdhuru, watamuua. Umeelewa eh? Na ndio maana katika sunna pia inapofika katika jamii mathalan watu wanachinjwa ovyo, mara nyingi si mwisho kulala saa 2, baada ya hapo watu wengi wanakamatwa wanachinjwa, ni sunna kuswali nyumbani. Hii ni hofu ya kimaumbile, wala mtu awe shujaa ikionekana wewe watu wote waogopa, mimi ndo naswali msikiti peke yangu. La, wale wanaogopa, lakini sio hofu hiyo, wana hofu ya kimaumbile ambayo si shirki, ni yafaa kufanya hivyo. Wazi? Tayib. Kwa hiyo hiyo ndio hofu ambayo tumeitaja aina ya kwanza. Lakini aina ya pili ya hofu, tuko sawa eh? Aina ya pili ya hofu ni khawfu al-ibada, Khawful ibada ni hofu ya kiibada. An yakhafa ahadan yataabadu bil khawfi la, mtu akamwogopa mwingine yeyote yule kwa hofu ambayo akawa anamwabudu yeye kwa hofu hiyo. Fahadha la yakunu illa lillah, na hii haiwi isipokuwa ni kwa ajili ya Allah. Mtu amwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuta mtu ameliweka sanamu mbele, analiogopa kweli kweli, mpaka toka machozi muda mwingine aogopa kweli kweli. Hofu hii haitakikani, kwa sababu ni hofu ya kiibada. Yatakiwa na hofu hii haiji isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wasarfuhu li ghairi llahi ta'ala shirkun akbar, na kuigeuza kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki kubwa, ni shirki kubwa. Tayib, hii ni aina ya pili ya hofu. Aina ya tatu ya hofu inaitwa khawfu sirri. Hii ni hofu ya siri, ka an yakhafu sahiba alqabri, kama vile mtu kumwogopa mtu wa makaburini. Kwa hiyo hapo mmekuwa hai hapo, sio? Anakuja mtu ambaye anajua tumemzika jana, kufuata anakuambia she kigeuka, anamuona huyo hapo. Allahu almusta'an alayhi. Tuko sawa eh? Kwa hiyo kuogopa hofu kama hiyo ya makaburi ya watu wale makaburini, au kumwogopa walii baidan anhu, ambaye yuko mbali na yeye. Namwogopa mtu ambaye yuko mbali na wewe, akitaja tu lakini mwenyewe yupo huko wala kuona, kia akitajwa tu moyo wote unaelewa eh? Na hofu ya aina kama hiyo, ambaye mtu mwenyewe anamuogopa wala hawezi kukuathiri chochote kile. Yeye yuko huko, yuko kijijini huko, yuko hapo, kia akitajwa tu mfalme fulani, watu wote kimya, kwa sababu ametajwa fulani hapa. Umeelewa eh? Kwa hiyo hofu kama hizo pia mtu akawa anaogopa kwa siri. Wanaochuoni wanahitaji pia hofu hii ni katika shirki. Tayib. Wa dalilu rajai, na dalili ya kutaraji, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah aliposema, faman kana yarju liqaa rabbi, basi na yeyote aliyekuwa yarju anataraji liqaa rabbi, kukutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, basi na afanye matendo mazuri, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na wala asishirikishe kwa kumwabudu Mola wake na yoyote. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asishirikishe kwenye ibada ya Mola wake na yeyote. Katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala usimshirikishe Allah na yeyote. Suratul Kahfi aya nambari 110. Arraja ni tamu al-insani fi amrin qaribin almanali. Raja maana yake ni kutamani mwanadamu katika jambo lenye kupatikana kwa karibu, kawa analitaraji kwamba jambo hili. Waqad yakunu fi ba'idin almanal, fi ba'id almanal, na inawezekana ikawa liko mbali kupatikana kwake, lakini mtu anataraji. Kwa mfano leo wewe unataraji kwamba utakutana na Allah, kiujui ni lini, si ndio eh? Naam. Kwa hii inaitwa raja, kutaraji. Lakini pia hapo ulipo unataraji huenda Allah akakupa janna, lakini pia unahofia Allah huenda akakuadhibu. Yote uko nayo kwa kule kutaraji kwako, na ndio maana wafanya ibada, kwa maana hujakata tamaa. Lau kama ungekuwa unakata mimi pepo siipati leo, usingekuwepo hapa. Umeelewa eh? Leo usingekuwepo hapa. Ah, mimi bwana pepo nimeishinda, siwezi. Kwani wale wasema hivyo tunaona mimi pepo bwana siipati, siipati. Wewe hata kama mtadi mama leo, mimi bwana najua pepo huko siendi. Na kweli matendo yake yaonyesha hivyo. Yeye hana hata muda mdogo wa kumkumbuka Mola wake. Yeye atatoka kwenye pombe ataingia kwenye bangi, akitoka kwenye bangi ataingia kwenye mziki, akitoka kwenye mziki ataingia kwenye uzinifu, amepata usingizi, amelala. Asubuhi akiamka kama kawaida, pombe, bangi, ndo maisha yake. Sasa wewe utasema kwamba huyu anataraji pepo? Hakuna mtu kama huyu. Maelezo vizuri makavu eh? Na kwa hiyo kutaraji kwako pepo ni kule ambako kunaonekana kwa matendo ambayo wewe uko nayo. Kwa bihasabi ma yaqumu al-abdu biqalbi arraj fa huwa arraji, basi kwa vile ambavyo mja anavyosimamia mambo kwa moyo wake, basi anakuwa ni mwenye kutaraji. Umeelewa eh? Tayib.
Lakini pia jambo la muhimu kulifahamu kwamba anna arrajaa almahmuda la yakunu illa liman amila bi ta'ati llahi wa raja thawabaha au taba min ma'siyatihi wa raja qabula taubatihi, fa amma arrajau bila amalin fahuwa ghururun wa tamanin madhmumin wa tamannin madhmumin. Sema hivyo tena, anasema tambua ya kwamba kutaraji kwenye kushukuriwa hakui isipokuwa kwa yule mwenye kufanya mambo kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kutaraji thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia kutokamana na maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaraji kukubaliwa tauba yake, ima kutarajia pasi na matendo, kama wanaosema watu bwana, tumuombe Mungu atuingize peponi alafu waswali, akifa RIP. Kuandika RIP ni kuwaiga makafiri, ni katika mila za makufara, jambo lisiofaa. Umeelewa eh? Mtu akifa tarajia pepo kwamba apumzika kwa amani. Pumzika kwa amani. Utakuta watu washa mishumaa kama vile ishara kwamba mtu alikuwa amepumzika kweli kweli, lakini duniani alikuwa hana amali yoyote. Kwa hiyo kutarajia bila ya matendo huku ni kujidanganya na kutamani ambako kumesema vibaya na dalili. Tayib, wa dalilu tawakkuli, anasema Sheikh, na dalili ya kutegemea qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliposema wa ala Allahi fatawakkalu, na kwa Allah basi tegemeeni, in kuntum mu'minin, ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Na kwa Allah tegemeeni ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Suratul Maida. Wa qawluhu, na kauli yake Allah aliposema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na yeyote mwenye kutegemea kwa asiyekuwa Allah. Waman yatawakkal ala Allah, na yeyote mwenye kutegemea kwa Allah fahuwa hasbuh, basi yeye Allah ni mwenye kumtosheleza huyo. Allah atakutosheleza. Mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hamwachi. La yaghibu sa'yu, la yaghibu sa'yu. Tuko sawa eh? Na ukisema atawakkul kwa maana al-i'timadu ala shay'in, kuegemea kwenye kitu, maana kutegemea, kuegemea kwenye kitu. Au kusema bana, mimi nakutegemea wewe katika maisha yangu, kwa maana kwamba umemwegemea wewe, hujiwezi mambo yako yanaenda kwa sababu fulani yupo. Ndio maana akifa kuna watu wanalia, sio kwa sababu ya muuma kifo, ya muuma kwamba huyu aliondoka ndo basi tena ana tena kumwegemea mwingine, hadi aanze kujikomba komba tena kwa watu. Kwa hiyo atawakkul tunasema al-i'timadu ala shay'in katika lugha. Atawakkul ala Allah, al-i'timadu ala Allah ta'ala, ni kujiegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko sawa eh? Naam. Kwa hiyo ndiyo maana ya nini ya atawakkul. Na tawakkul iko ya aina tatu, kutegemea huko kwa aina tatu. Aina ya kwanza atawakkul ala Allah ta'ala, kama tumekutaja kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni aina ya kwanza, atawakkulu ala Allah. Aina ya pili, kutawakali kuko aina ngapi? Kuko aina nne. Aina ya kwanza ni kumtegemea Allah. Aina ya pili ni tawakkulu sirri, ni kutegemea kwa siri, bi an ya'tamida ala mayitin, kama vile mtu kumtegemea mayiti. Tuko sawa eh? Imeitwa siri kwa sababu kuko moyoni, wamtegemea mayiti. Lakini pia aina ya tatu ni atawakkulu ala alghairi fima yutasarrafu fihi alghair, kumtegemea asiyekuwa Allah kwa yale ambayo anaegemezewa asiyekuwa Allah, kama vile chumvi. Umeelewa eh? Yaani kwamba bwana, mimi sina chumvi bwana, bwana wewe chumvi nitegemee mimi nitakupa. La basa, kwa sababu mtu kukupa chumvi jambo hili mtu ana uwezo nalo. Umeelewa vizuri eh? Kwa kutegemea huko si kule ambako ni kwa makosa, au mzazi amezeeka anamtegemea mwanawe ndio mhudumie. Umeelewa? Yeye hana uwezo tena kutafuta pesa. Kwa bwana, mimi namtegemea mwanangu yuko mjini afanya kazi. Uweze kusema shiriki, umtegemeaje kiumbe? La, la. Kwa hiyo jambo hili utasarrafu alghair. Tuko sawa eh? Hii ni aina ya ngapi? Aina ya tatu. Aina ya nne, atawakkul ala alghairi Fima yutasarrafu bihi almutawakkil bihaythu yunibu ghayruhu fi amrin tajuzu fihi an-niyaba fahadha la ba'sa. Tuko sawa eh? Kwa hiyo pia jambo lingine ambalo anasema ni mtu kumtegemea mwingine katika mambo ambayo pia inafaa kumtegemea mtu mwingine, kwa maana inaegemezwa kwa mtu mwingine. Ili la kwanza kumtegemea mtu mwingine kwa linalofaa kumtegemea mtu mwingine, lakini limewekewa kuyudi, limewekewa yani vigezo kwamba mtu anayetegemewa pia asiwekwe katika manzila ya Allah. Umeelewa? Kama unamtegemea mtu wako basi usimfanye kwamba ndio kila kitu. Kimfanya hivyo ni aina ya shirki. Lakini hii ya pili haijawekewa vigezo, kwa maana kumtegemea Allah katika mambo kumtegemea kiumbe, yani kumtegemea atawakkul ala alghairi fima yatasarrafu fihi almutawakkil, kumtegemea asiyekuwa Allah katika mambo ambayo anaweza kugeuziwa mwenye kutegemewa, bihaithu yunibu ghairuhu fi amri, vile inavyokuwa mtu anakuwa anawakilishwa, anafanya kama vile ni wakala au niaba katika jambo, na hili ni jambo la faa kufanyiwa niaba, la basa bilkitabi wa sunnati wal ijma', kwa ni kitabu na sunna na ijma'. Tuko sawa eh? Kwa mfano nikakutegemea bwana, nitafutie mdogo wangu nikakuachia hiyo kazi, la basa katika hili. Tuko sawa eh? Lakini ukizitazama ya nne na ya tatu kama zaendana vile, kwa maana kwamba katika yote mtu asiwekewe daraja ya kwamba ni kama nani, kama Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dalilu raghba, na dalili ya raghba kutamani, warahba na kuogopa, wal khushu'i na kunyenyekea, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika wao walikuwa wakifanya pupa, wakifanya haraka au wakishindana katika kheri, wayad'unana raghban, na wakituomba sisi katika hali ya kupenda, waraghban warahban, na kuogopa, wakanu lana khashi'in, na walikuwa kwetu sisi ni wenye kutuogopa, walikuwa kwetu sisi ni wenye kuogopa, na walikuwa kwetu ni wenye kuogopa, kwa maana wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dalilu khashya, na dalili ya kuogopa. Khashi'un ni nini? Kunyenyekea, sawa eh? Sio wenye kutuogopa. Wakanu lana khashi'in, na walikuwa kwetu sisi ni wenye kutunyenyekea. Afwan. Wa dalilu khashya, na dalili ya kuogopa. Qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliposema, fala takhshawhum wakhshawun, basi msiogope wao, niogopeni mimi. Al-aya. Kwa hiyo dalili ya kuogopa ni ibada, ndiyo hiyo. Wa dalilu linabati qauluhu ta'ala, na dalili ya kunyenyekea, kujinyenyekeza ni kauli yake Allah aliposema, wa anibu ila rabbikum, na nyenyekeeni kwa Mola wenu, wa aslimu lahu, na mjisalimishe kwake. Dalili ya kunyenyekea hiyo basi imepatikana katika kauli hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-inaba arrujuu ila Allah ta'ala bilqiyami bita'atihi wa jinabi ma'siyatihi. Al-inaba kunyenyekea ni kujinyenyekeza au tunasema vile kujikomba komba, sio? Ni kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusimamia kumtii Allah na kujiepusha na kumaasi. Tuko sawa eh? Tayib, hiyo ndio dalili ya nini? Ya al-inaba. Kisha anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, wa dalilu al-isti'anati, na dalili ya isti'ana, qauluhu ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Suratul Fatiha. Wa fil hadith, na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, wa idha sta'anta fasta'in billah, na unapotaka msaada taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Isti'ana ni kuomba msaada wakati wowote, yani si kwamba una tatizo, la, hauna tatizo, lakini wamtegemea tu Allah subhanahu wa ta'ala. Maelezo mpaka hapo eh? Naam. Wamtaka Allah msaada katika kila jambo, unapokula, unapofanya kila jambo, hata huna tatizo, ndio maana alisti'ana. Na tukija lingine pia tutaelezwa.
Wa dalilu listi'adhati, na dalili ya isti'adha ni kutaka hifadhi, kutaka kinga. Qauluhu ta'ala, qul a'udhu birabbil falaq, sema najikinga kwa Mola wa asubuhi. Na pia kauli yake nyingine, qul a'udhu birabbin nas, sema najikinga kwa Mola wa watu. Kwa ni dalili ya kwamba hii ni dalili ya kutaka kinga, kutaka hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dalilu listighathati, na dalili ya istighatha, kutaka msaada. Sasa istighatha tofauti na isti'ana, zote ni kutaka msaada, lakini isti'ana wakati wote, istighatha wakati wa matatizo. Gari inayumba yumba, pale unamtaka Allah msaada, pale unafanya istighatha, sasa unafanya isti'ana. Umeelewa? Isti'ana ndo kama sasa hivi hapo ulipo, muda wote wamtakia Allah msaada, mambo yako hayaendi bila msaada wa nani? Wa Allah. Hii una wakati umepata matatizo ndio maji yanakusomba na kupeleka kule chini, unataka cha kushika ukioni, alafu unapiga jicho unaelekea mambo yanapiga piga kule chini. Sasa hapa ndo unataka msaada kwa Allah. Hapa sasa ndio inaitwa nini hiyo? Al-istighatha. Umeelewa eh? Kwa hiyo dalili ya istighatha, kutaka msaada wakati wa matatizo, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliposema, idh, kumbukeni pindi mlipopata matatizo, tastaghithuna rabbakum, mlimtaka msaada Mola wenu, fastajaba lakum, akakujibuni. Kumbukeni. Tuko sawa eh? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha watu katika hilo. Tayib. Kwa hiyo ibada zote hizo atakiwa afanyiwe Allah subhanahu wa ta'ala. Hii istighatha ina aina zake, lakini kwa sababu ya muda tutaziacha. Wa dalilu dhabhi qawluhu ta'ala, na dalili ya kuchinja ni kauli yake Allah aliposema, qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, sema hakika yangu mimi ameniongoza Mola wangu kwenye njia iliyonyooka, dinan qayyima, ni dini iliyokuwa sawasawa. Takuwa hivyo au dinan qiman, kwaje? Qayyiman qiman au kwa mna ha? Hakuna eh? Hii itakuwa ni dinan qiyama, kuja hivyo. Sio kwa ametaja dalili gani?
Inna salati.
Qul inna salati. Tayib, nadhani huku Sheikh kwenye nasikhi yangu mimi ameitajia dalili kuanzia mwanzo. Siratan mustaqiman dinan qiyama, njia iliyonyooka, dini iliyokuwa sawasawa. Millata Ibrahima hanifa, ni mila ya Nabii Ibrahimu ambaye ni hanifa, alikuwa hanifa, ni mwenye kujitenga na shirki na mwenye kumili katika tauhidi. Wama kana minal mushrikin, na hakuwa katika washirikina. Qul inna salati, sema hakika ya sala yangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na umauti wangu, lillahi rabbil alamin, ni vyake Allah mola wa ulimwengu wote. La sharika lahu, hana mshirika. Wa bidhalika umirtu wa ana awwal almuslimin, na kwa ajili hiyo nimeamrishwa na mimi ni wa kwanza katika Waislamu. Wa minas sunnati, na katika sunna, laana Allahu, amemlaani Allah, man dhabaha lighairi llahi, mwenye kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Wachinja kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya majini, kwa ajili ya mashetani. Allah amemlaani mtu huyo. Wa dalilu nadhiri qawluhu ta'ala, na dalili ya nadhiri kauli yake Allah aliposema, yufuna bin nadhiri, wanatekeleza nadhiri. Na wataja sifa ya waja wema, wao wanatekeleza nadhiri. Wayakhafuna yauman, na wanaiogopa siku ambayo kana sharruhu mustatira, itakuwa shari yake ni yenye kuenea. Yufuna bin nadhiri, wanatekeleza nadhiri. Nadhiri ni jambo ambalo mtu akiliweka anatakiwa amtekelezee Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhiri ni mtu huwa ilzamu linsani nafsahu bi shay'in ma, ni mtu kuilazimisha nafsi yake kwa kitu fulani, kwa maana nadhiri. Ah, mi bwana nikifaulu mtihani, mmeelewa vizuri mpaka hapo, nitafanya kitu fulani, kwa maana ushailazimisha nafsi yako. Mwanangu akipona basi nitauza kitu fulani, hiyo ni nadhiri. Au ukirudi nakupa baskeli, hiyo ni nadhiri. Umelazimisha nafsi yako katika jambo kama hilo.
Kwa hiyo unapoweka nadhiri alafu ukaivunja, utakuwa umevunja ibada katika ibada kubwa sana, na hukumu yake ni mbaya. Kwa hiyo nadhiri ni jambo ambalo mtu anakuwa ameilazimisha nafsi yake kwa kitu fulani, kwamba kikifanyika hiki nitafanya kitu fulani. Na Nabiullahi Ayub alimwekea nadhiri mkewe, kwa sababu alimwona mke wake amevaa mapambo yeye hana, yani hajampa, na kipindi kile anaumwa, akasema nikipona mimi nitakupiga bakora ngapi? Bakora 100. Nikipona nitakupiga bakora 100. Mke wake alikuwa hajafanya uovu wote ule. Hili ilikuwa yeye juhudi zake amezifanya akapendeze kwa mumewe. Yaani mke wake ilikuwa ni kwamba alikuwa na nywele, sababu kipindi kile zamani zake alikuwa anaruhusiwa kuunga nywele. Alikuwa na nywele katika kichwa chake ambazo zilikuwa nzuri, na Nabii Ayubu alikuwa anazipenda zile nywele. Baada ya mume wake kuumwa, ikabidi azitoe zile nywele akawauzie watu wenye pesa, apate pesa kwa ajili ya kumuuguza mumewe. Jambo lile Nabii Ayubu hakupenda kuona mke wake yupo katika mandhari ambayo yeye hajayapenda, akamwambia nikipona na kupiga bakora. Hivi alikuwa na makosa gani mwanamke? Hana kosa. Lakini Nabii Ayubu kaweka nadhiri. Sasa ingekuwa Allah amwambia tumsamehe kwa sababu hana kosa. La, Allah akamwambia hana kosa, kwa sababu ni nadhiri, lazima utekeleze. Si umeweka nadhiri, lazima utekeleze. Lazima nadhiri lazima utekeleze. Lakini kwa sababu hana kosa, Allah akamfanya tafsiri akamwambia chukua fimbo 100 zionyeshe pamoja, mpige mara moja. Kwa ushamaliza nadhiri yako. Hii ni kwa ajili ya kumwonea tu huruma. Lakini kwa nini amefanya? Kwa sababu lazima atekeleze nadhiri. Ndio nadhiri ilivyo. Kwa hiyo lazima ili jambo. Lakini katika nadhiri pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man nadhara an yuti Allah falyuti'hu, mwenye kuweka nadhiri ya kumtii Allah basi namtii, wa man nadhara an ya'si Allah fala ya'si, na mwenye kuweka nadhiri ya kumwasi Allah basi asimwasi. Sio kasema binti nikimpata tu nitamzini, hapo kaja kumpata lakini shaweka nadhiri. La, tumekuelekeza kiwa ni maasi basi usimwasi Allah tabaraka wa taala. Wa naktafi bihadha alqadr wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.